Wimbo wako wa Ameyatenda, of course nimeusikiliza, ni wimbo wako mzuri sana. Kwa nini uliamua kumshirikisha Paul Clement?
Well, message ya ule wimbo
Yes.
kipindi naanza, hata kabla sijaandika, nimepata wazo tu, nilimuona Paul. So ilikuwa rahisi mimi kuliwasilisha kwa sababu Paul ni rafiki yangu pia na ni mtu aliyenitangulia kwenye hichi tunachokifanya. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kumshirikisha na akakubali. Haikuwa ngumu kwa Paul kwa sababu ni mtu fulani na moyo mzuri. Mungu ambariki sana huko aliko kama ananitazama. Ameutendea haki wimbo ambao nilimpa aamue kuufanya. So namshukuru Mungu, Paul alikuwa ni mtu sahihi kwenye Ameyatenda. Yeah.
Ameyatenda, una story ama ujumbe wako ya maisha yako binafsi ambayo Mungu ametenda kitu kwenye maisha yako, ama ni story ya mtu mwingine ukaamua kutungia huu wimbo ama ni nini?
Well, kuna kitu kimoja nikiwa na compose wimbo au nikimruhusu mtu anikompozie wimbo, tunasemaga what comes from heart reaches the heart. Yani kinachotoka moyoni kinaufikia moyo. Kwa hiyo Ameyatenda ni wimbo ambao hook ya ule wimbo inasema nilishasema sitotumaini mtu yeyote zaidi ya Bwana.
Ndio.
Nilitambua na nikamwamini, leo muujiza wangu nimeupata. The scripture says amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake.
Ndio.
Mambo mengi ambayo kwangu yamekuwa yakitokea ni kwa sababu nimekuwa nikiwaheshimu watu, lakini nimekuwa siwategemei watu ili mambo yatokee.
Ndio.
Tegemeo langu nimeamua kuliweka kwa Mungu. So ili nisilaaniwe na Mungu.
Ulishawahi kumtegemea mtu kitu kwenye career yako ya muziki labda ya gospel alafu akakudisappoint sana?
Of course ni binadamu na mimi sichukulii kwa ubaya, naelewa ni binadamu.
Yeah.
Ndio maana scripture inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, kwa sababu mwisho wa siku tu lazima utakuwa disappointed ukimtegemea mwanadamu.
Ulikuwa umemtegemea mtu kwa jambo gani?
Mambo ni mengi kwenye safari zetu.
Ah, bwana.
Unajua sometimes mtu anakuahidi kwamba okay, nitafanya kitu fulani, na wewe unakuwa unategemea jambo fulani litatokea. Asipofanya inakuwa inakudisappoint wewe automatic, kwa sababu umeweka mategemeo, lakini ukisema kwamba kwa sababu Mungu ndo alisema atafanya kupitia huyo mtu, mimi nitasubiri. Yeah.
The Spirit Show.